Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile hapa, tunazungumza story trending na tujazungumza naye tangu Young Africans watambulishe kocha mkuu pale Jangwani kutokea Afrika ya Kusini, na hapa chuma cha Mjerumani anaenda kutupa CV ya kocha vile ambavyo ameiona na anatarajia kitu gani kuelekea msimu mpya wa mafanikio ya Young Africans, vile ambavyo itakuwa malengo yao wamejiwekea. Mimi nikiwa na chuma cha Mjerumani tunapiga story nyingi sana, nayo na maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora popote pale ulipo mkoani, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba zao zipo hapo chini na mwisho wa tangazo. Weka oda yako mapema sana. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo utapata rangi kama aina ya 2K, NC, Hardener, High Gloss, Standard, Tina na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe unapaka rangi magari au wewe unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari za mteja wako, basi chagua KP Auto Color. Fika pale pia kama unamiliki gari kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa kuuza rangi bora za magari wanatupa udhamini mkubwa sana hapa, tukiwa tunapiga story na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Yes, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Vipi kaka?
Niko vizuri sana.
Shwari kabisa.
Vibaya mno.
Tuanzie moja kwa moja, tujazungumza ujio wa kocha mpya pale Young Africans kutokea Afrika Kusini, na ukiangalia CV yake vile ambavyo Young Africans wameposti, inaonekana kabisa ni kocha makombe. Hii inaonyesha tafsiri gani kuelekea msimu unaofuata usajili wa dirisha kubwa la Young Africans?
Ni namna ambavyo Yanga inataka kurudi katika hali ya ubora zaidi. Kumbuka Yanga imekuwa bora na ndio maana imechukua ubingwa ligi kuu. Haimaanishi kuwa bora basi haipaswi kufanya maboresho. Haya ni maboresho ya kuendelea kujikita kuwa bora zaidi. Kwa ninachokiona katika haya maboresho ya kumpata kocha kutoka Afrika ya Kusini yakiendana na wachezaji sahihi ambao wanaowaleta, nadhani lawama zitaanza kutoka mapema sana.
Lawama zinaanza kutoka mapema sana.
Mapema mno. Kwa sababu ya experience ya huyu kocha, licha ya kuwa amedumu kwa muda mrefu kama kocha msaidizi, baadaye akawa kocha mkuu kwa muda Mamelodi, lakini kama kutoka kujipambanua na kuweza kufanya kazi yeye kama head coach na kuiacha timu ikishika nafasi ya 6 katika ligi kuu soka nchini Afrika ya Kusini. Kwanza lazima tuheshimu ligi ya Afrika ya Kusini tofauti na ligi yetu katika kila maeneo. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba management ya Yanga itakapotuliza maarifa na hivi wako sokoni msituni na combination ya huyu kocha, lawama chuma naziona muda wowote.
Maanisha wako sokoni msituni kivipi? Yaani kwamba sajili zao ni za kuwinda sana.
Na ndio maana wachambuzi ambao wameshushwa thamani na Yanga mara baada ya kuzungumza kana tumepata bingwa dhaifu, hawaelewi kinachoendelea. Kila mmoja anaandika jambo la kwake. Kuna mchambuzi ambaye aliibua story ya kocha huyu.
Huyu imekuwa surprise.
Sasa maana yake hawajataka masnitch. Unaona vizuri? Oh, wameanza mazungumzo na fulani, wameanza mazungumzo na fulani, sio kweli.
Inawezekana labda ilikuwa kweli lakini baadaye deal zika.
Ndio nakuuliza swali, kocha ambaye amekuja, kuna mtu aliyemuibua? Mimi niliambiwa bwana saa 48 tunamtangaza kocha, yeye tukwambie kocha kutoka wapi. Kwa hiyo inabidi niitize hivyo hivyo bwana, saa 48 Yanga atatangaza kocha. Kwa hiyo na saa 48 Yanga wataanza kutambulisha wachezaji wao. Kwa hiyo ni swala kusubiri na kuona ni wakina nani.
Kuanzia sasa
Naamini management imejifunza kwamba kwa nini Yanga ilikuwa iko bora lakini haikuwa bora sana. Yaani Yanga haikuwa iko bora, ile ilizidi timu zote 15.
Na ndio maana imekuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Unaelewa vizuri? Ila kama una changamoto ya afya ya akili, unaweza kusema msimu huu tumepata bingwa dhaifu kivipi? Wao watakuwa ni dhaifu wenu na uko wenu.
Kwa hiyo baada ya saa 48 watatambulisha tena wachezaji.
Wanakuja, wanakuja, ni muda ndio huu, wanakuja.
Vyuma kweli?
Watu wako sokoni huko. Mimi nachokwambia shaka. Watu wako sokoni msituni kutafuta wachezaji huko. Yeah.
Kwa hiyo unachotuambia Ambokile ni kwamba kama kocha baadhi ya wachambuzi waliingizwa chaka, ni kwamba na hata wachezaji wanaowaposti sasa hivi sio hawa ambao tunawategemea.
Watakwenda chaka wengi mno. Wengi mno. Ila mimi ninaamini management ya Yanga kama wakiamua kutulia na utulivu huu waliokuwa nao msimu huu, kelele zitakuwa nyingi zaidi.
Kelele wapi sasa hapa ndani?
Wanajijua. Siku watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuzungumza maneno ambayo sio sahihi. Yeah.
Lakini tukiangalia Young Africans kwa usajili ambao wanaofanya, wengi hata aina ya kocha ambaye amekuja, CV pale iliyowekwa, wengi hawatarajii Young Africans kama wanafanya sana usajili.
Kwani Yanga wamemsajili nani? Yanga wamemsajili nani?
Ni kocha tu. Ni kwamba wengi hawatarajii labda Yanga italeta wachezaji kwa ajili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wengi wategemea labda kujiboresha zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Of course Yanga ukizungumza timu ambayo imeshafanya kila kitu katika ardhi hii ni Yanga. Na ndio maana wala itilii maanani vitu vya kipuuzi. Kwa mimi muono wangu kama mdau wa michezo, ni ngumu kuona Yanga wajisifia kuhusiana na basi. Ni ngumu kuona Yanga wajisifia kuhusiana na parade. Washamaliza. Washafanya sana. Unaelewa vizuri? Kwa Yanga ina deni kimataifa. Deni la Yanga kimataifa ni kuchukua ubingwa, sio kuishia hatua za awali hapa. Na ndio maana huwaoni wana Yanga, mimi nawapongeza sana. Ni ngumu kuona wana Yanga wanajisifu tumeshatua makundi. Ni ngumu kuona wana Yanga wajisifu tumeshatua robo finali. Kumbuka kwenye kipindi cha Gen Z hiki, timu ya kwanza kufika finali michuano Confederation, kipindi cha Gen Z, utaelewa. Wewe ambaye ni mfuatiliaji, Gen Z wanaanza kuhesabika kabla ya muda gani na baada ya muda gani, utanielewa. Ni Yanga. Wamefika finali ndio wengine wakafika. Uongo kweli? Gen Z nazungumzia hapa kuanzia 2002 mpaka sasa 2026. Timu ya kwanza kufika finali michuano ya CAF ni timu hii.
Kwa hiyo kabla ya Gen Z kuna timu ishaye kufika.
Na ilikuwa katika mfumo upi? Tuanze kuzungumza habari za miaka 93 she da yote ipo lini? Maana tunakoelekea hata sisi hata kombe la dunia lijalo tunaweza tukafuzu. Kwa sababu ya mfumo ambao utakao kuja wa timu 64 na kuendelea. Utafuzu hata hiyo. Sio, naelewa vizuri. Lakini katika mfumo ambao ni sahihi, share sikwambie mtu. Tena kipindi ambacho Yanga wanafika fainali ya Confederation, wale ambao hawajafanya vizuri ligi ya mabingwa wanakutana nao huku na watu wa moto vile vile, ndio wao kina Usma na wengineo.
Siku hizi ukienda kukutana na washirikisho tu, hamna watu wa ligi ya mabingwa.
Saizi yako Singida, Azam na wengine Raja ambao wameshajifia na timu za kawaida.
Ila msimu huu unaweza kukutana na Ahly.
Msimu huu kwa maana ligi ya mabingwa wanachekecha kwamba Ali asicheze kule. Nasikia wanachekecha CAF walivyokuwa hauni nao wanachekecha.
Kwa hiyo chuma cha Mjerumani, kwa usajili ambao wanaofanya Young Africans, wao wamesema malengo yao, deni lao kubwa ni fainali. Wana Young Africans wakifika robo fainali au nusu fainali msimu huu wa Stambe.
Nitasikitika sana. Sana.
Na deni sasa itakuwa la muda mrefu, maana kama wametoka kuweka ahadi ya makundi, malengo ya makundi, ina maana wataweka malengo ya kucheza robo fainali au nusu fainali.
Yaani mimi nikisikia Yanga wanasema robo finali mafanikio, kwanza hajawahi kusema. Ambao wanasemaga ni wao wengine. Wewe ushasikia Hersi kama mafanikio yetu sisi ni robo finali?
Sema ila ukiweka lengo ukalifikia sio umefanikiwa.
Amewahi kukwambia? Umewahi kumsikia Hersi sasa malengo yetu sisi tumeyatimiza? Tumefanikiwa nini? Mafanikio yetu sisi ni kufika tu makundi. Hajawahi kusema. Yes, target yetu tucheze pale. Unaelewa vizuri? Kucheza pale sasa inamaanisha ndio mafanikio. Mafanikio ni kuhitimisha lengo la kuchukua kikombe. Sawa? Yanga wana dhamira ya kutaka kuleta ushindani ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa viongozi kama wataamua kutuliza akili kwenye msitu huu wa usajili wa dirisha kubwa, tutayaona mengi sana. Na kuelekea ngao ya jamii, Simba wasidharau Yanga.
Kuelekea ngao jamii.
Nakwambia.
Hatakuwa tena ya msimu uliokwisha huu.
Sikilize. Simba nidhamu yake ya kucheza mbele ya Yanga ngao ya jamii inaweza ikaifaidisha. Lakini ikija na dharau ngao ya jamii ni ngumu kwa Simba.
Kwa Nini?
Najaribu kuiangalia haya mambo yalivyo. Wakija na nidhamu bora, wanaweza kupata matokeo chanya. Si ndio? Niliwahi kuambia mechi ya Muungano kwamba nidhamu bora ya Simba ya kucheza ndio itakayowapa matokeo chanya. Si ndio? Licha kwa alipata kwa mkwaju wa penalty, ni matokeo ya mpira. Wewe ukasema mbona ulishinda kwa penalty? Ni matokeo ya mpira. Silishinda Simba. Lakini nidhamu ya kucheza na Yanga naiona msimu ujao kwa falsafa ya huyu kocha. Tushambulie wengi, tuzuie wengi, tukimbie. Sitaki abiria kiwanjani. Sijui kwa kweli, sijui itakavyokuwa. Sijui, niko nawaza muda mrefu sana.
Mwezi wa 8 sio mbali, unadhani mbinu zitaanza kufanya kazi muda huo?
Player make a system. Yaani inategemea umeleta wachezaji wa aina gani. Umeletwa Yanga kwa ajili ya kuja kucheza mpira, cheza mpira. Umeletwa Simba kwa ajili ya kuja kucheza mpira, cheza mpira. Simba na Yanga sio kanisani.
Kwa muda uliobaki mchache tutegemee mabadiliko kwa hiyo.
Ya kutosha tu, mazuri.
Kwenye vikosi vyote.
Nakwambia kocha bora, wachezaji bora wanakuumbua muda wowote na kukufedhesha. Muda wowote. Mpira wa sasa ushapitwa na zama za kale, kwa unajua bwana najenga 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 najenga. Stori za kujenga Simba unazisikia saizi? Hakuna. Si ndio? Kwa nini hakuna? Kuna kitu ambacho amekipata, lakini ile ilikuwa ni uchochoro wa kujifichia. Sawa? Yaani ilikuwa ni kichaka cha kujifichia kule. Kwamba watu tunajenga timu. Umesikia kuna kiongozi kutoka sasa tunajenga timu? Kwa nini? Ulikuwa ni uchochoro. Uchochoro uliandaliwa muda mrefu sana. Tunajenga timu. Uchochoro baada ya kufeli wa tunajenga timu, ikabidi wabadilishe maneno. Msimu huu tumefeli kuchukua ubingwa kwa sababu ya ubovu wa waamuzi. Sikiliza wewe, kujipanga tu. Unaelewa? Iko namna hiyo.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo nimeyazungumza hapo na chuma cha Mjerumani kutoka Young Africans, kutoka Simba Sports Club. Wewe pia una haki ya kuachia maoni yako hapo chini, tuachie hayo maoni yako, sisi tutayasoma hapo. Lakini subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bado udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa garage au mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. Pia KP Auto Color wanakukaribisha sana kama unamiliki gari, fika pale upate rangi bora, rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako. KP Auto Color wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanakukaribisha sana kupata rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi pekee zinapatikana tu pale KP Auto Color. Rangi aina ya 2K, NC, Metallic, Hardener, High Gloss, Standard, Tina, Puchi, zote zinapatikana pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.